Zlatan Ibrahimovic, moja ya interview ambayo amefanya alisema kwamba lile tukio ambalo alilifanya Sergio Ramos wakati upo Real Madrid akicheza na Liverpool kumwangusha Mohamed Salah na kumtegua mkono, anasema kama angekuwa yeye basi angempa dozi Sergio Ramos kiasi kwamba angekaa kitandani mpaka anakufa, hawezi kuongea, yani kwa maana anapata ugonjwa wa ukoma. Sergio Ramos akaja kujibu akasema, wewe hauwezi kwa sababu hauna hadhi ya kucheza fainali. Na kweli Zlatan Ibrahimovic hajawahi kucheza fainali yoyote ya UEFA Champions League. Hayo ni maneno ambayo yanatupiana wachezaji hao, lakini leo hii nimemleta Lugano Israel First 11 Kilaka. Lengo ni kuhusiana na kile ambacho kinatokea katika klabu ya Simba Sports Club. Wengi wanasema Mangungu atoke, lakini wengine wanasema Mo Dewji tumechoka asirudi, na mengi yanazungumza huko. Jina langu ni Yusuf Katalambula, lakini kubwa zaidi la kumleta First 11 Kilaka kwa sababu yeye ni mtu ambaye anazunguka sana kwenye hayo maeneo. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa EFM na TVE unaona huyu ni ripota ambaye anaripoti matukio live, na yeye ndiye ambaye anafanya interview na hao watu. Kwa hiyo nikasema nije nimuulize, pengine labda mwana Simba iko ambacho nakitamani si sahihi, ama hiko ambacho nakiona si sahihi ndio sahihi. Je, nani yupo sawa? Hii ni Data Sports TV. Bwana First 11 Kilaka, Lugano Israel.
Ndio.
Salama, unasemaje?
Ya, tuko vizuri. Mungu ni mwema sana wakati wote.
Yes.
Tuko bie.
Yeah. Bwana First 11, wengi wanakusikia kupitia EFM lakini hawapati time kubwa kwa sababu kama inavyokuwa vipindi vyetu vya michezo unakuwa na kadakika kadogo tu ili kuwainform watu kile ambacho kinatokea huko ambapo lipo. Leo Data Sports tumekuleta, tunakupa upana mkubwa, tunakupa muda mrefu uzungumze wa kutiririka, tiririka vile ambavyo wewe unaweza, kwa sababu muda upo na mashabiki wanataka kujua.
Wa kutiririka.
Kwanza mimi nataka kufahamu mgogoro wa Simba upo wapi au shida inaanzia wapi? Maana Mo karudi lakini bado mvutano upo, lakini pia Mo kabla hajarudi hapa mvutano ulikuwepo. Tuanzie mwanzo kabisa, shida iko wapi kwa Simba Sports Club?
Migogoro ya Simba kwanza Katalambula inaanzia mbali sana.
Yeah.
Simba uchaguzi wa mwanzo utakuwa nakumbuka uchaguzi ambao ulimweka madarakani Mangungu.
Yes.
Mangungu aliingia kwenye uchaguzi ule kukiwa na mtu anaitwa Juma Nkamia, kulikuwa na ushindani pale.
Kamia, yes. Yeah.
Kiuhalisia Juma Nkamia ndo ilikuwa picha halisi halisi ya kwamba angekuwa apite kwenye ule uchaguzi, kwa sababu alikuwa na jina, ashai kuhudumu ndani ya Simba kabla, umeelewa?
Mwenyekiti. Yes. Yeah.
Lakini Mangungu alifika tu, kila mmoja alikuwa anashangaa huyu ni nani? Mwisho wa siku itabidi achukue nafasi kuwa mwenyekiti wa Simba. Alifikaje pale? Pale ndo mgogoro ambapo ulianzia.
Yes.
Mgogoro unaanza, mwekezaji Mo alimpa nguvu Mangungu ya kuwa yeye au mwenyekiti, kwa sababu ujue watu ambao wana mipango yao huwa hawataki mtu ambaye atakuwa against na mipango yao.
Yake. Yes.
Sasa Juma Nkamia mpaka dakika hiyo ukimpigia simu ambie bwana nataka kugombea, anakuambia sitaki kugombea, sababu alijua alikuwa na nafasi ya kwenda kuongoza Simba kwenye mafanikio.
Yes.
Mashabiki wa Simba hawakumuelewa kwa sababu alilala upande wa nani? Wa mwekezaji.
Wa mwekezaji, yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Mzizi unaanzia pale pale, ndo ulianzia mgogoro.
Okay.
Ikaja swala linakuja kwenye swala la katiba, sawa eh?
Yes.
Kabla ya hapo, kabla ya uchaguzi huo wa kumweka Mangungu madarakani, ilikuwa ni katiba.
Yeah. Yes.
Katiba alisimamia Try Again, alikuwa kaimu mwenyekiti wa Simba, umeelewa?
Okay. Mwenyekiti wa Simba. Yes. Yes.
Ile mipango yote ya kuingiza mambo ya uwekezaji, yeye ndo alikuwa anasimamia, kaingia 2018 pale kabla uchaguzi na vitu kama hivyo, yeye ndo alikuwa amekaimu hiyo nafasi.
Anasimamia director mkubwa. Okay. Amekaa. Yes.
Mazingira yote yalianzia pale, umeelewa?
Yes.
Imekuja njoo kwenye uchaguzi ambao tena umekuja kumfanya Mangungu kuongeza muda mwingine pale, pamepelekea pia mgogoro.
Muda mwingine.
Watu ambao walikuwa wamkubali Mangungu kipindi kile walazimishwa na Mo wakakubaliana naye, lakini baadaye baada ya kuona nini ambacho kinaendelea Simba, wengi wakawa wako against naye kwenye uchaguzi.
Okay.
Sawa.
Yes.
Nakumbuka hapo Mo alikuwa hayupo ndani ya Simba, yaani yupo amekaa kama rais ambaye wa heshima, akampa nafasi try again kwenye uongozi.
Rais wa heshima. Yes. Again. Yeah.
Sasa akaibuka Karua, Moses Karua.
Yes.
Moses Karua anaitwa Moses Karua.
Yeah.
Aliibuka kuwa mshindani kwenye nafasi ya wenyekiti.
Ya wenyekiti.
Wanachama wengi unaonekana walimpa nafasi kubwa Kalua kuwa mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti.
Mgogoro mwingine uliibuka kwenye uchaguzi. Kuna vitu ambavyo vilitokea kumlazimisha Mangungu awe mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti.
Si kama unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri hapo.
Wanachama waligawanyika upande huku, upande huku.
Huko.
Ndicho kitu ambacho kilipelekea mpaka uchaguzi kabla uchaguzi, achana uchaguzi, kuja kwenye swala la maboresho ya katiba.
Maboresho ya katiba.
Pale kwenye maboresho ya katiba kuna wanachama ambao walitaka maboresho, walipeleka mapendekezo yao zaidi ya 10, kifanyike 1 2 3 1 2 3, vyote vilikatwa pale, kukachochea mgogoro ndani ya Simba.
Yes. Mgogoro. Okay.
Sasa kwa sababu hizi Simba na Yanga zinategemea sana matokeo, kwa maana ya ushinde, upate vikombe ndio muwe na amani, hata kama mnakula mchicha ndani, hata kama ndani kuna shida kiasi gani, mnalala chini ya sakafu, wao wanaona ni sawa tu.
Yes.
Sasa hicho kitu kikawa kimeenda hivyo, mgogoro ukawa unafukuta chini.
Unafukuta chini, yes.
Sasa imeenda, wanachama wanafikiria tu tunataka kombe kombe, lakini ndani kuna mgogoro. Nikwambie mpaka sasa hivi Katarambula, kuna baadhi ya wanachama wameenda kuishitaki Simba, wamefungua kesi.
Yes. Okay.
Kesi za kimpira huwa haziendi mahakamani, lakini wana mpango wa kwenda mahakamani zaidi, lakini kesi iko kwenye baraza sawa la michezo.
Mahakamani, yes. La michezo. Yes.
Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo migogoro imeendelea. Kitu kingine ni kwamba Simba haijafanya auditing, haijakagua mahesabu yao.
Okay. Yes.
Sawa, mahesabu yao hayajakaguliwa na mkaguzi wa nje.
Wa nje.
Kuna mgogoro huo bado. Kwa kuna migogoro ndani ya Simba juu ya migogoro. Sasa ukizungumza kwamba Mo amerudi, wakati alikuwa nje ndani ya miaka hiyo kadhaa amerudi, je, Simba itapata aweni na nafuu?
Yes.
Kuna watu aina mbili ambao wako ndani ya Simba.
Yes.
Kuna watu ambao wameruhusu akili zao zifanye kazi vizuri.
Yes.
Wale watu hawakubaliani na hiki kitu.
Kurudi kwa Mo.
Kurudi kwa Mo hakubaliani nacho.
Okay.
Kwa sababu Mo unaweza ukasema kama Simba ambayo au unaweza ukasema kama imeparalyze. Simba ambayo imeparalyze.
Yes.
Paralyze manake haina mwendo. Yaani amefanya, sio tunaweza kutumia lugha gani? Kwa hiyo kuna watu wawili. Mo kurudi, kuna watu wanasema hii sio sawa, hawataki kurudi. Mo mpaka dakika hii mfumo ambao umeutengeneza, kwa sababu katiba yote ambayo imetengenezwa inamfesi Mo.
Mo Dewji.
Katiba inazungumzia mfumo wa uwekezaji unamzunguka Mo. Yaani yeye Mo kajitengenezea mfumo wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ina maana hata mfumo wa uwekezaji, mwekezaji mwingine akitaka kuingia Simba hawezi kuwa na nguvu mpaka Mo aamue kwamba bwana ingia, na ataingia kwenye engo ambayo atataka aingie.
Yes. Amue.
Sio Simba, mfumo wa Simba unataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mifumo yote ilikuwa inaenda inamtengeneza mwekezaji. Huyu mwekezaji ndio anatakiwa anufaike.
Yes.
Shida hiyo. Kumbuka mwenyekiti Mo huyu ndo alimweka Mangungu. Kwa hiyo mimi hata nawashangaa watu, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, wakati Mangungu aliweka na Mo.
Na Mo.
Si unanielewa vizuri? Shida imeanzia hapo.
Nakupata vizuri hapo, okay.
Kama mwenyekiti wa Simba alikuwa amewekwa na wanachama, wanachama aliingia kwenye mfumo wa nani? Wa mwekezaji Mo Dewji.
Wa mwekezaji ambaye Mo Dewji. Yes.
Mo Dewji, kuna mfano naweza kukupa mfano hata kwa upande wa Yanga. Arafat Haji, sawa, ambaye ni makamu mwenyekiti wa makamu rais wa Yanga, yule alipewa chapuo na injinia, mazingira utakuwa unayaona.
Yes. Wa rais wa Yanga. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa siku kusema Arafat Haji hatumtaki, watu watakushangaa. Injinia kawekwa na nani? Na GSM, sawa.
Na GSM. Yes.
GSM ndo walikuwa marafiki na Msola, akasema nakupa kijana huyu akusaidie kazi.
Na Msola. Yes.
Kwa usifikiri injinia atafanya mambo tofauti na nene na GSM, haiwezekani.
Na GSM. Yes, sahihi.
Sasa ndo nakupa mfano kwa Simba.
Ndio.
Mangungu huwezi kumtenganisha na nani? Na Mo.
Na Mo Dewji.
Kwa watu wasijisumbua, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Ndio maana utakuanza kuona wajumbe wa wanachama, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka kwa wanachama, sawa, walitoka wenyewe wakaenda kumshambulia Mo.
Yes.
Mangungu kaenda kufanya nini?
Yeye kaenda kupoza yani.
Kaenda kupoza.
Yaani kama chuma kimekoli moto, afu unamwagia maji, maana kuna kipoza.
Yes. Yeah.
Ni kwa sababu gani? Yeye ndo kaliweka katika mfumo huo. Kwa mfumo wa migogoro una mizizi yake ambayo mwekezaji ndo kaitengeneza mpaka hapo ilipo.
Sahihi.
Na anarudi mwekezaji, anarudi kwenye kiota chake mwenyewe kile alichokitengeneza.
Yes. Yes.
Simba hawawezi kutoka hapa bila kuchukua akili ya watu wachache ambao wameamua kuzishughulisha akili zao kusema hiki sio sahihi.
Ndio. Yes.
Turudi kwenye usahihi. Usahihi kwanza, Mo kaa pembeni, tunataka tutengeze mfumo wa Simba. Simba haitakuja kutoka hapa ilipo. Yanga atakuja kufika zaidi ya mafanikio makubwa, lakini sio Simba. Kwa sababu Mo akiwepo ndani ya Simba bado ni kansa ambayo haiwezi kutibika.
Miongoni mwa maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, nyuma ya Mangungu kuna nani? Yaani nani ambaye anamfanya Mangungu aweze kujiamini, anamfanya Mangungu azungumze yote haya? Na ukiangalia kile ambacho anakizungumza Mangungu kama kinaenda tofauti na Mo Dewji. Na wewe umesema kwamba Mangungu anapata nguvu ya Mo Dewji. Kuna kamchezo kanachezeka ama imekaaje?
Mangungu neno moja ambalo watu wanaweza kusema yuko tofauti naye, na nadhani inaweza kuwa linamlinda kwa namna moja, kwamba ile kauli ya try again kwamba anarudi Mo, anarudi kwenye nafasi yake ambayo alikuwa ni mkuu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mwenyekiti wa bodi. Yeah.
Yeye anasema kwamba kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kuna utaratibu wake.
Yes.
Utaratibu ambao anaosema try again sio utaratibu, inatakiwa aingie kama mjumbe pale, anaenda kuchaguliwa bodi ya wakurugenzi, si ndio?
Yes.
Kitu ambacho ukiingia kwenye katiba Mangungu haimpi nguvu hiyo. Mangungu anaongea tu kwa sababu anaona pressure ya wanachama imekuwa kubwa, naye apate cha kujitetea. Yeye anasema alichosema try again ni kitu ambacho kakisema yeye, ni mtazamo wake. Rudi kwenye katiba inasemaje? Inampa nguvu nani? Mangungu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Mangungu hapana, nguvu yake ndogo sana.
Hapana. Umeelewa?
Yes.
Je, nani mwenye nguvu kati ya mwekezaji na mwenyekiti? Mwekezaji ndo ana nguvu. Sasa hivi Mo akitoka, Mo akisema naomba mnitafutie watu makini wa juu kabisa ndani ya Simba, Mangungu hana chake.
Yes.
Ila Mangungu hawezi kuondoka chini ya Mo kwa sababu Mo ndo alimtengeneza kuwepo pale. Si unanielewa?
Okay. Yes.
Watu wanazunguka wanazunguka wanashindwa kulitoa gamba. Unajua nyoka atabakia kwa yule yule, sawa?
Yes, yes.
Ila yani mpaka alitoe gamba.
Gamba lake ya.
Umeelewa? Simba Mangungu pale alipo, inawezekana asingekuwa pale alipo. Umeelewa? Inawezekana vyote anavyovifanya hata mwenyewe vinamsuta kwamba anafanya da kwa sababu huyu jamaa ndo aliniweka. Kwa bado ana kitu cha kumfavor mwekezaji.
Mwekezaji.
Watu warudi kipindi cha kampeni za Simba, watajua Mangungu alikuwa na nguvu kiasi gani kumzidi Juma Nkamia. Mbona watu wanajisahau?
Yes.
Kama watu wanakumbuka hicho kitu, wajue hii cheni ya Mangungu kuwepo ndani ya Simba imefikaje.
Okay.
Sio unanisoma?
Yes.
Lakini turudi kwenye hoja. Simba wanatokaje hapa? Simba kutoka hapa labda iingilie serikali seme Simba tunaomba utaratibu uanze upya. Na Mo kaa pembeni, serikali labda ndio ingilie. Mo kaa pembeni, Simba twende utaratibu mpya.
Okay.
Lakini kuacha wanasimba. Wanasimba wao wanataka vikombe, wanataka wachezaji bora waingie pale.
Yes. Yeah.
Hawaangalii Simba miaka 5 ijayo inatakiwa kuweje, miaka 10 ijayo inatakiwa kuwaje. Mimi binafsi nakiri kabisa kwamba kwa upande wa Mo ameisaidia Simba kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Sawa?
Yes.
Mpaka ilipo nafasi ya 7 kwa ubora Afrika. Nguvu ya Mo imetumika. Lakini Mo kuwepo ndani ya Simba mpaka leo hii hayupo kiutaratibu na ustahili.
Yes. Okay.
Mangungu kuwepo katika nafasi aliyopo sasa hivi hayupo kiutaratibu ulipo stahili. Walichagua wanachama.
Yes.
Wakirejea sasa huko nyuma tunajua kwamba mapungufu ya kiuchaguzi yalikuwa ni yapi. Ili Simba itoke hapa lazima ikubali mawazo ya watu wachache. Kumbuka nikukumbushe kwenye demokrasi hapa Tanzania, watu wengi walikuwa wataki mambo ya demokrasi hapa Tanzania.
Yes. Yeah.
Sawa.
Yes.
Mwalimu Nyerere kwa hekima zake tu, wale watu wachache aliachukua mawazo watu wachache ndio akayapitisha kwenye demokrasi. Lakini wengi walikuwa hawataki. Ni kwa sababu gani? Udogo wa elimu na kupambanua vitu unasababisha mambo mengi yakachelewa. Sasa hivi demokrasi tungekuwa nayo tungewasikiza watu wengi.
Yes.
Ndio mashabiki ambao wanaamini kwamba Mo ndo kila kitu ndani ya Simba.
Yeah.
Hata Yanga walikuwa naamini sana kuhusiana na Manji. Binafsi mimi nimetukanwa sana kuhusiana na Manji.
Yes.
Yaani ukisema Yanga ondoeni ujinga.
Kuhusiana na Manji, sawa? Manji aitaka kukodisha Yanga.
Kwa miaka 10.
Watu tukakosoa kwamba haiwezekani kwa hivyo. Watu mtuachie Manji wetu si nini nini, mpaka pale ambapo jambo lilitokea jambo, Manji akakaa yuko pembeni, Yanga akapatia wakati mgumu, wakajisuka vizuri.
Mgumu, yeah.
Utaona hata mfumo wa Yanga sasa umeenda kwenye picha ambayo kuna mtu alikuwa anasimamia Msola, akaenda kuwatafuta mpaka La Liga.
Yes.
Sawa, GSM aliweka pesa yake pale kuendo mpango, lakini kuna namna ambapo walianzia.
Sahihi.
Simba hawawezi kuanza, huwezi kujenga nyumba juu ya jiwe.
Yeah. Katika kutupa elimu katika hilo, lakini kabla tujaangalia lazima tutambue kwamba Mabati Quality hawa ndo wanatupa nguvu ya sisi kuyazungumza haya yote ambayo tunayazungumza. Ili uweze kuwezeka nyumba yako kwenye ubora wa hali ya juu, basi waone Mabati Quality. Wana ofa nyingi sana, lakini mabati yao yana garantia miaka mingi sana. Sasa wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Tuendelee kuwapa elimu mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Wao umezungumza vizuri kwamba mashabiki wanataka makombe, wanataka ushindi, wanataka mpira mzuri, wanataka wachezaji. Na akiwepo Mo, haya yote yanapatikana. Je, kuna athari gani katika klabu ya Simba ikiwa mashabiki wanakipata kile ambacho wanakitaka kutoka kwa Mo Dewji? Kuna athari gani?
Tunapozitaka timu za Tanzania, sawa, tunataka ziwe na ukuaji. Umenielewa?
Yes.
Tunataka, kuna sehemu ambapo tunataka tuelekee zaidi.
Okay.
Tunataka tutoke hapo. Ndio maana nikampongeza Mo kwamba aliitoa Simba pale, imefika pale.
Yes. Sahihi. Sahihi.
Mifumo wa sasa hivi inahitaji uwekezaji. Yanga walipokuwa sasa hivi bajeti ambayo anaizungumza bilioni kadhaa, bilioni 20 na kitu, walikuwa wako huko, si ndio?
Yes.
Kuna namna ambavyo mambo yamefanyika yanakuwa. Bajeti ya bilioni 20 miaka 5 ijayo haitakuwa hiyo. Sawa? Bilioni 20 ambayo aliweka Mo sasa hivi inawezekana haina thamani ya ile ambayo ilikuwa inazungumzwa kipindi kile.
Yes, sahihi.
Sasa hivi inahitajika kuwepo na wawekezaji wengi zaidi kisheria ambayo inatakiwa zaidi ya watatu ndani ya timu moja.
Watatu. Yes.
Lakini katiba, tuseme mfumo wa uhamishwaji wa utaratibu wa kimfumo ndani ya Simba, sawa, kwa maana transmission ya Simba imekuwa ni ngumu kwa sababu ya Mo ambaye yeye anajijengea kibanda chake abakie peke yake kwenye uwekezaji, wakidai kwamba mfumo ulipoanza hakukuwa na utaratibu ambao serikali ulifanya wa wawekezaji watatu.
Yes. Peke yake. Okay. Watatu.
Sasa dunia inavyotakiwa sasa hivi lazima tuwe na wawekezaji watatu. Kila siku utasikia anataka kuzila kufundisha Simba, anakaa mbele ya vyombo vya habari anawaambia wana Simba, mimi naona navamiwa, yani kwa sababu yuko peke yake.
Okay.
Akiguswa Mo atakimbilia kwenye kuambia wana Simba, kushtaki wana Simba, mimi nimefanya mambo makubwa hivi na hivi. Lakini wakiwa watatu, kimkosoa mtu atajua nini cha kufanya. Lakini pia lazima kuwa na usimamizi na kunahitajika pesa nyingi sana.
Okay.
Simba wanakosa kusajili wachezaji wazuri wakubwa, sawa, ni kwa sababu pesa ya kutosha hamna.
Yes.
Mwaka 2021 22 kuna watu wanaitwa kina Wanda, sio kina nani. Kuna wachezaji watatu walikuwa wanahitajika ndani ya Simba, lakini walikuwa wanahitaji hela nyingi.
Yeah.
Kuna mmoja alikuwa anahitaji milioni 750, akamisha usajili, mwingine bilioni 1, mwingine kutoka South Africa sio shilingi ngapi. Mo yani alitupilia pembeni yani wachezaji kusajiliwa kwa sababu bei yake ilikuwa kubwa. Tunakubali alikuwa hana hela hiyo, lakini ili kuwapata wachezaji wa hiyo quality ya Simba ambako inatakiwa kwenda kupambana na Mamelodi Sundowns, kupambana na Al Ahly, kupambana na Esperance de Tunis, kupambana na Rajacasablanca, kupambana, lazima kuwepo na uwekezaji mkubwa sana ambao unatakiwa kuwepo.
Tunis, yes. Yeah.
Wawekezaji wanatoka wapi?
Sahihi.
Ni lazima mfumo wa uendeshaji wa Simba uruhusu wawekezaji hao kuingia kiushindani ulio wazi.
Yes.
Sasa ushindani uliopo sasa hivi unamwangalia Mo tu peke yake, kitu ambacho kinaenda kuinyong'onyeza sasa Simba.
Okay.
Na sasa Simba wakitaka hicho kitu, Mo anaambiaje? Mimi niwaletea makombe mfululizo misimu mitatu, nimekaa pembeni, nimerudi. Hivyo vitu achana na nitapambana navyo. Kwa hela gani? Bilioni 1 tu alishindwa kuitoa. Milioni 700 alishindwa kuitoa.
Labda karudi vizuri safari hii.
Sasa Simba hata kama karudi vizuri sasa hivi haiwezi kuwa ni ya muda mrefu. Kuna kipindi atakaa nyuma, Simba itarudi tena chini. Kwa sasa hivi Simba waondokane na hiyo shida. Mo, mimi kwangu mimi, Simba waungane na mawazo ya watu wachache wenye akili zao ambao wanaona Simba kutoka hapa ni Mo, tatizo ni Mo. Unajua shida ya masikini siku zote ni kushiba. Sawa?
Shida maskini ni kushiba.
Kushiba.
Tajiri huwa afikirii sana kwenye swala la kushiba. Tajiri anafikiria maisha yake ya baadaye kwenye kujiimarisha kiuchumi.
Yes.
Sasa Simba mashabiki wengi wanafikiria tu makombe. Makombe unaweza ukapata hata mwaka mmoja, miaka mingine utaendelea kuwa mtu wa chini. Kwa kama Simba anataka kuwa na uwezo wa kusajili wachezaji ambao wanawataka, kuwa na ushindani na timu kubwa, na akumbuke sasa hivi kama Yanga imekuwa, inawezekana Yanga kwenye mfumo uliopo, Yanga haitakuwa hii tena. Wataingia wawekezaji wenye pesa nyingi, wataanza kusajili wachezaji wakubwa.
Yeah.
Simba watakuwa ni underdog kwa Yanga miaka yote, kwa sababu Simba Yanga watanunua wachezaji na wataenda kiwango zaidi ya hapo. Sasa Simba ili waende kushindana na timu kama Yanga, timu kubwa, lazima warudi sasa. Kitu gani ambacho miaka mitatu minne mbele kitawarudisha nyuma?
Kurudisha nyuma.
Mimi naona ni mwekezaji ambaye kajifungia mwenyewe asimame peke yake.
Okay.
Utaratibu wa kiserikali unakataa. Umeelewa?
Yes.
Shida ianzie hapo. Wanachama wachache wapewe kama Mwalimu Nyerere ambavyo alifanya. Demokrasi ya watu wachache wamefikiria kitu kikubwa kiende hicho. Lakini kwa hali kama hii Simba watasota sana.
Mitazamo, michango, mawazo, maoni ya wachache ndiyo yazingatiwe. Haya ni mawazo ama ni mtazamo wa Lugano Israel kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club. Lakini Lugano, tutakuhitaji tena kwa sababu tunajua kesho kuna mkutano ambao umeweka, nafikiri umegailishwa.
Yeah.
Lakini hii tutakuja kuzungumza, yes, tutakuja kuzungumza kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa unaenda kabisa katika hayo maeneo.
Mkutano umeondolewa.
Pengine labda unaweza ukarudi, utakuja kutujuza hapa kupitia Data Sports TV. Lakini kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Simba Sports Club tutakuwa nakupa mwendelezo wa yale ambayo yanatokea. Wewe kama ulikuwa unasema Mohamed Dewji ndo tatizo, mmemsikia First 11 Kilaka. Lakini wewe ambaye unasema Mohamed Dewji yeye ndo suluhisho, pia mmemsikia. Na wewe dondosha komenti yako hapo chini, upo upande gani na unahisi ipi tiba sahihi ya kuifanya Simba Sports Club kurudi kwenye ubora wake? Lakini si kurudi tu kwenye ubora, bali pia miaka mitatu, minne, mitano, sita na kuendelea huko mbele, je, itasimama katika eneo lake? Kwa sababu uongozi bora ndio unafanya timu kuwa bora zaidi. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Lugano Israel First 11 Kilaka. Lakini yule ambaye anafanya tuonekane vizuri kabisa yupo nyuma ya kamera ni Odonulu, pamoja naye Cisco John.